Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost MOTOMOTO Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasaph Mattayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike MOTOMOTO TV online.
Maisha unayoyapitia, usidhani hauna akili, usidhani hauna bahati, usidhani ni kwa sababu haukwenda shule. Biblia haisemi waliokwenda shule ndio wanafanikiwa. Biblia haisemi waliozaliwa kwenye ukoo wa tajiri ndio watafanikiwa. Neno la Mungu halisemi hivyo. Lipo jambo na kusudi katika maisha yako ambalo ndilo litakalo kuinua. Kwani hujaona madaktari wana degree tatu, doctor of philosophy, hujaona maprofesa ambao hawaeleweki? Imewasaidia nini elimu yao? Wameibiwa. Chochote kile kinaweza kikaibiwa, kama alivyoibiwa Esau mzaliwa wa kwanza. Akili yako inaweza kuibiwa katika ndoto, nyota yako inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo wewe soma uwe na degree 10, lakini haitawezekana. Lazima urudi kwa Yesu na unyunyiziwe damu ya mwana kondoo. Lazima ukumbuke neno ama ndoto ile, na utamke katika madhabahu ya Bwana. Ujitenge, ujitenge na kila kilichotendeka katika ulimwengu wa roho wa ndoto. Ujitenge na kila kilichofanyika na kila kilichochukuliwa, ukirudishe kwa damu ya mwana kondoo. Amina.
Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usimame juu. Mahubiri haya kazi yake ni kuomba, lakini nataka kwa dakika 5 utatamka.
Yale ambayo nitatamka. Ninasema na wewe kwa habari ya ndoto, maana kila mwanadamu huota. Umeota hata mume wako amekufa, mke wako amekufa, ukigeuka namna hiyo unamkuta katika kitanda chako. Lazima uzuie. Tena nikwambie, unapoota ukiamka tu anza kunena, kutamka damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, kwa sababu hujui, inaweza ikawa ni kukicha tu akili yako itachukuliwa, kukicha tu yule roho atakaa katika tumbo lako, kukicha tu ni ile roho ya chuma ulete itawekwa kwenye biashara yako, kukicha tu ni ile roho ya kuzimu itakuja kwenye kazi yako. Maana ndoto hiyo si ajabu Bwana amekwisha ileta mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hata aujali, zimebaki dakika 20 tu, Bwana anairudisha tena, anategemea utasimama, na wewe unasema ni ndoto tu.
Waweza kusubiri muziki kwanza. Hebu soma Ayubu ukiwa umesimama hivyo. Ayubu 33:14, 15.
Bwana anajua muda. Biblia inasema kwa habari ya kalenda za kichawi ama siku za uovu Siku ambazo zimepangwa ya kwamba ile ndoto uliyoota itatimia katika ulimwengu wa roho. Mabaya yaliyoonekana katika ndoto yatatimia katika ulimwengu wa roho. Hiyo inaitwa siku ya uovu, hizo zinaitwa kalenda za kichawi, na Mungu amekuwa akikumbusha na wewe haujali.
Ayubu 33:14-15, Biblia inasema,
Kwa kuwa Mungu hunena, kwa kuwa Mungu hunena moja, naam hata mara ya Rudia ulisema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Hata mara ya pili, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Hajapokuwa mtu hajali, wewe haujali, wewe haujali, wewe haujali. Mara ya kwanza haujali, mara ya pili haujali, mara ya tatu haujali. Unamwona mume wako aliyekufa anakuja, haujali. Unamwona mtoto wako aliyekufa, haujali. Unaona unadumbukia kwenye shimo, haujali. Unaona watu wanakuja wengine, haujali. Unaona unakimbizwa na majeshi, haujali.
Biblia inasema, endelea.
15.
15,
Katika ndoto,
Katika ndoto
katika maono ya usiku,
usiku,
usingizi mzito uwajiapo watu.
usingizi mzito ukujiliapo wewe kitandani wakati umelala. Ni ndoto mbaya? Sio mbaya, ni njema. Ipo inayotoka kwa Bwana hata kama ni mbaya, maana ni namna gani atakutetea. Anakutafuta kanisani kwenye maombi, haupo. Anatafuta ya kwamba saa 6 mchana utapata dakika 10 uweze kuomba, haupo. Anatafuta ya kwamba utatenga muda saa 8 ya usiku umtafute, haufanyi hivyo. Anatafuta ya kwamba jioni unaweza ukajitenga ukawa kwenye nafasi ya kusema naye, haiwezekani. Anakusubiri umelala, anakusubiri umelala, aseme na wewe ya kwamba liko jambo litakwenda kutokea. Simama mwanangu, simama, fanya vita, simama, zuia kila kitu. Nilikwisha lipa vita, nilikwisha shinda. Damu yangu ni damu ya vita, damu yangu ni silaha. Simama, fanya vita.
Hebu nyosha mkono, sema maneno haya.
Sema kila chakula nilicholishwa, kila kinywaji nilichokunywa katika ndoto, ninakiyeyusha kwa damu ya Yesu. Magonjwa niliyoyapata kwa njia ya ndoto, toka kwa jina la Yesu. Misiba iliyokuja katika familia yangu kwa njia ya ndoto, ninaizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huduma yangu iliyokufa kwa ajili ya chakula, kwa njia ya ndoto, ninairejesha. Akili yangu, nyota yangu iliyochukuliwa kwa njia ya ndoto, nikila chakula, nikinywa kinywaji, ninairudisha. Sema shetani, rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo, rudisha. Oh, haleluya. Tamka tena, kila ndoto niliota kinyume na mapenzi ya Mungu ilitoka kwa shetani, ilitoka kwa wachawi, ilitoka kwa wanaonichukia, ilitoka kwa kuzimu, ilitoka kwa joka, ilitoka kwa waganga. Ninaifuta. Sema futika, futika kwa damu ya Yesu, futika. Sema futika, mauti futika, mauti futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninahitaji kila mtu aombe baada ya nyimbo fupi. Wewe unajua ndoto ulizoota. Kila ndoto ina maana yake, hata zile ambazo hazikumbuki. Ukitoka hapa mwambie Bwana rudisha, Bwana nikumbushe, ili niweze kusimama na kutamka, ili niweze kuvunja ngome za, maana Hai, kwa damu ya mwana kondoo ninaliinua kanisa lako, ninawainua watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lako linasema usema nasi, ulisema na binti huyu, ulisema na kaka huyu, ulisema na mama huyu kwa njia ya ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wakati wa usiku, wakati wa usingizi. Bwana mabwana, wewe unajua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninafanya vita, ninafanya vita na kila silaha, na kila silaha iliyoinuliwa, iliyoonekana katika ndoto, katika maono, kwa damu ya mwana kondoo, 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 nikiangamiza, nikiteleza kila chakula, kila kinywaji kilichofanyika madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya shida, madhabahu ya mateso katika maisha ya watumishi wako, kwa damu ya mwana kondoo nayeyusha, kwa damu ya mwana kondoo naunguza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninazifuta kila ndoto, ndoto za mateso ninazifuta, kila ndoto, ndoto za misiba ninazifuta, kila ndoto, ndoto za vifungo, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo ninafanya vita na waliotumwa na mapepo na majini na watoa nyota na wapiga ramli, kila roho ya giza, kila roho ya kuzimu iliyosimama, iliyoonekana katika ndoto, kwa jina la Yesu. Haijalishi walionekana wazazi, walionekana ndugu, walionekana wajomba, walionekana marafiki katika ndoto, wakila na kunywa, wakikutana, kwa damu ya mwana kondoo, wote waliotumwa ninawaangamiza, teketea, ninawaangamiza, teketea kwa moto, teketea kwa moto, angamia kwa moto, teketea kwa moto, angamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila linalotamkwa na dada huyu na kaka huyu kuangamiza, kuteketeza, kung'oa, kubomoa, kwa damu ya mwana kondoo, toka kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu ninaitikisa, achilia kuzimu ninaitikisa, achilia kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu zilizojengwa katika ndoto kuwa mateso, kuwa magonjwa, kuwa huzuni, kuvunja ndoa, kuvunja familia, kuvunja biashara, ondoka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Anguka, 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 navunja, navunja, navunja. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, ngome zote zilizojengwa katika ndoto. Anguka sasa kwa jina la Yesu, anguka, ninakuamuru, anguka, ninakuamuru, anguka. Ninateka nyara, ninateka nyara fikra za wachawi, fikra za waganga, fikra za kuzimu, fikra za ndugu, fikra za marafiki waliokusanyana juu ya dada huyu, juu ya mama huyu, juu ya kaka huyu, juu ya kijana huyu. Ninateka nyara zipate kumtii Kristo kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kilichoibiwa kirudishe sasa. Ninakuamuru nguvu za giza, ewe joka, rudisha ulichukua katika ndoto, ninarejesha ulichukua akili, narejesha ulichukua karama, narejesha ulichukua nyota, narejesha kwa jina la Yesu. Haijalishi umeiweka kuzimu chini ya bahari, iko kwenye mashimo, iko milimani, iko kwenye misitu, ninashuka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo ninafungua kila ndoto iliyootwa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafanya vita, ninafanya vita, ninafanya vita. Hauna mamlaka shetani, hauna mamlaka kuzimu, hauna mamlaka. Wewe na malaika zako wa giza mlikwisha hukumiwa, makao yenu ni jehanamu. Achilia maisha ya watoto wa Mungu, achilia maisha yao. Imeandikwa, tuliubali na kutii tutakula mema ya nchi. Umeachilia huzuni, umeachilia mauti, umeachilia umaskini. Ninakuambia kwa damu ya mwana-kondoo, ninakukemea kwa damu ya mwana-kondoo, ninakuhukumu kwa damu ya Yesu. Toka,
Achilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka mtu mmoja ambaye atasema ninakuja mbele, uombe kwa ajili yangu, unipeleke kwenye madhabahu ya Bwana.
maana hata ndoto nyingine sikumbuki.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, hakuna wa kufanana naye. Anaweza Yesu, anaweza Bwana,
Wewe unasema hata ndoto sizikumbuki na nyingine ni mbaya na siwezi kuzielezea. Niweke mkono wangu juu yako. Bwana afanye jambo jipya, na kile kilichosahaulika, kile ambacho hukumbuki, Bwana akurejeshe, ili utamke kukataa, ili utamke kuvunja, maana muda umekwenda. Haujui hiyo ni madhabahu iliyojengwa katika ulimwengu wa roho, ni njia, ni daraja lililojengwa katika ulimwengu wa roho litakaloleta mateso katika maisha yako. Shetani ana maarifa kuliko mwanadamu. Shetani ana akili kuliko mwanadamu. Njia zake mwanadamu hawezi kujua. Usiseme ilikuwa ndoto tu, kama Farao akasema akaona ng'ombe saba wanono walioshiba, lakini pia wale wembamba waliokonda wakipanda kutoka kunywesha kutoka kisimani, wale wembamba wakawameza wanono. Akasema ni ndoto tu, akasema ni ndoto tu. Nebukadneza akasema ni ndoto tu, lakini haikuwa ndoto tu, haikuwa ndoto tu, maana miaka 7 ya shibe ilikuja Misri, maana miaka 7 ya njaa ilikuja Misri. Haikuwa ndoto tu. Baada ya muda Nebukadneza alipoteza ufalme wake, alipoteza ufalme wake. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa ili avunje kila madhabahu, kila madaraja, kila madaraja ya mateso, ya shida, na kila kalenda za kichawi na kalenda za kipepo, na wale watu waliotumwa kuharibu maisha yako, kalenda zao zipo, wamekwisha ziweka ya kwamba ni mwezi huu, ya kwamba ni mwaka huu, ya kwamba ni mwaka kesho, lakini Bwana anakwenda kuzuia kwa jina la Yesu. Mungu ni hai, ninanyunyiza damu, ninanyunyiza damu, ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya Yesu juu ya binti huyu damu, juu ya mama huyu damu, damu ya Yesu inenayo mema. Walipanga mabaya, walinena mabaya, walituma joka, walituma fisi, walituma mbwa, walituma njiwa, walituma watu, walituma ndugu zao, marafiki zao, waliwaona katika ndoto, waliwapa chakula, waliwapa kinywaji, walijenga madhabahu, madhabahu za magonjwa, walijenga madhabahu, madhabahu za mauti, walijenga madhabahu, madhabahu za kifo, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu umenituma, Yesu umenituma, nami ninabomoa, nami ninavunja kila madhabahu zilizojengwa katika ndoto kwa watu wako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ndoto walizoota haijalishi, hawazikumbuki, zirejeshe Bwana, zirejeshe Bwana, zirejeshe Bwana. Tufanye vita, tufanye vita na watu wako na kanisa lako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila silaha iliyofanyika juu yako, juu yako Debora, katika ndoto, angamia, teketea, angamia, teketea, angamia, teketea, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Roho za mauti teketea, roho za kushindwa teketea, roho za kuharibu angamia kwa jina la Yesu. Nanyunyiza damu katika paji la uso, katika kifua, katika mwili, katika biashara, katika familia, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu achilia, kuzimu achilia kalenda za kichawi, kalenda za kipepo, kwa damu ya mwana kondoo. Toka ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulileta mauti, ulileta mauti, ninakuapisha kwa damu ya mwana kondoo. Achilia, achilia maisha yake, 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 yake. Angamia, angamia, wanapigwa, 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 wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanapigwa kwa damu ya Yesu, wanaangamia kwa damu ya Yesu, wanapigwa.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasaph Mattayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya.
Kule Arusha na ukaitwa Masai, roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike MOTOMOTO TV Online.
Matanda ya